No, mambo vipi mtongo nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. E bwana, habari kubwa inayotrend mtandaoni inamwongelea Mukwala. Wengi tunajua Mukwala ni mchezaji wa Simba Sports na mchezaji ambaye kwa sasa hivi ni anafanya vizuri kinamna fulani, lakini imekuwa kuna taharuki kubwa kwa upande wake kwa sababu ni mchezaji ambaye anaongeleka sana, mashabiki wanamuongelea sana kwa sababu jinsi anavyocheza mpira wake hapo Msimbazi. Amekuwa ni mchezaji fulani ambaye ana matumaini ya muda mrefu katika klabu ya Simba Sports, kwa sababu tunavyojua kabisa Simba walimchukua Mukwala kwa matumaini makubwa, alijua atakuja kufanya mazuri sana katika klabu ya Simba, atakuja kuipambania Simba na alipambwa sana, alikuwa ni mchezaji ambaye anaongeleka kwa kweli kweli, alikuwa anatamba sana kwa sababu alikuwa ni mchezaji sifa zake, alikuwa ni mfungaji mzuri, ni mfungaji ambaye ukimwacha kwenye goli lazima akuumize, lazima aoneshe makali yake. Lakini bwana alivyokuja hapa Msimbazi mambo yamekuwa sivyo, kwa sababu amekuwa ni mchezaji ambaye ukimpa nafasi tatu anaweza apate moja au akose kabisa. Ni mchezaji ambaye hana matumaini kabisa na klabu ya Simba, na mashabiki bwana mioyo yao imekufa kabisa kwa upande wake kumpenda Mukwala, kwa sababu Mukwala alikuwa na matumaini makubwa sana na klabu ya Simba atakuja kufanya vizuri, lakini amekuwa ndivyo sivyo. Sasa bwana, habari zinazotend kabisa mtandaoni inasemekana bwana Mukwala dirisha dogo anaweza kaachwa akatemwa, kwa sababu viongozi wa Simba wamekaa chini na wameongea, wameona Mukwala hafai tena, kwa sababu vitu walivyotegemea kuvipata kwake imekuwa sivyo, kwa sababu walitegemea Mukwala atakuja kuperform hapo Simba kufanya mambo makubwa sana, na tunajua kabisa Mukwala katika mechi nyingi sana amezicheza hapo Msimbazi, amekuwa na magoli 13, alifikisha magoli 13. Sasa bwana, huo msimu ulioisha alikuwa na magoli 13. Msimu huu bwana, tunavyojua Mukwala bado hajaonyesha makali yake, bado hajatupia. Kwa hiyo bwana, kwa forward kama huyu hadi sasa hivi hajaonyesha makucha, matumaini yamekuwa yamefifia kwa upande wa Simba. Simba inakuwaje kwao? Wameona kabisa wamwache dirisha dogo, waachane naye huyu mchezaji. Inasemekana dirisha dogo wanamtema. Wamevumilia, wamechoka, wameamua waachane naye dirisha dogo, wanaachana naye kwa sababu Mukwala kidogo walitakiwa wamwache hata msimu ulioisha, sema waliona haya kwa sababu alikuwa kidogo na magoli 13. Waliona wasubiri, anaweza kawa msimu unaokuja huu atafanya makubwa, lakini imekuwa hapana, imekuwa sivyo ndivyo, imekuwa kidogo changamoto kwake. Yangu ni yangu, mtongo wa nguvu, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi.